Salamatu ibn al-Akwa, sahaba wa Mtume radhiyallahu ta'ala an, asema ya kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa, fautiya bijanaza, likaletwa jeneza pale. Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyoletwa jeneza, akaulizia habari zake, akaliswalia, akasalia jeneza lile, akakaa kidogo, likaletwa jeneza la pili. Kuleta jeneza la pili, Mtume akaulizia nani huyu? Akamwambia huyu ni fulani bin fulani. Hal alayhi dainun, aliacha deni huyu? Akamwambia naam ya Rasulullah, lakini si deni kubwa, ni dinari 2. Kama huku mwambia adaiwa shilingi 2 tu huyu bwana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema la. Takhallafa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ashasimama ataka kumswalia, aliposikia kwamba huyu bwana adaiwa dinari 2 peke yake, Mtume akarudi nyuma akasema sallu ala sahibikum, mimi siwezi kumswalia, mswalieni nyinyi huyo. Siwezi kuchukua dhamana kwamba mimi aende akapokewe na ilhali adaiwa katika hii dunia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakataa kumswalia. Abu Qatada, sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa hapo, akasema ya Rasulullah, alayya dainuhu, mimi nimekubali kulipokea deni lake, mimi nitamlipia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipojitolea sahaba huyu kulipokea deni hilo, akaingia kumsalia maiti kama yule. Angalia ikhwatal iman, uzito wa deni.